Rais amefika hajafika? Amefika hajafika? Amenguruma hajanguruma? Bangale limemsikiza rais kwa makini. Ameleta mipangilio mizuri, si ndio? Ameleta maendeleo mazuri, si ndio? Ana mipangilio ya kuboresha uchumi wetu, si ndio? Ametuletea maji, ametupatia mipangilio ya kuleta chakula bora kule Galana na Kulalu. Ana mipango ya kuboresha mifugo yetu, si ndio? Ana mipango ya kuleta maendeleo kabambe katika Bura constituency. Rais wetu amecheza sehemu yake. Kilichobaki ni mwananchi wa Bangale, kilichobaki ni mwananchi wa Bura, pia yeye acheze sehemu yake, si ndio wananchi? Rais yuko radhi na amepanga mipangilio ya kuleta maendeleo, lakini mipangilio hii, miradi hii yote mizuri ambayo yuko nayo haitafua dafu ikiwa Bura haina amani. Ni sawa? Rais hawezi kuleta maendeleo ndani ya Bangale. Rais hawezi leta maendeleo ndani ya Bura ikiwa Bura kuna fujo. Ndiposa nawaambia wananchi wa Bura na wa Pwani na Kenya mzima, ikiwa William Samoei Ruto rais wetu ataleta maendeleo Kenya hii, lazima tumpatie mazingira ya amani ili alete maendeleo, aboreshe maisha yetu. Lakini ikiwa nyinyi wakazi wa Bangale mutachoma tairi hapa, mutavunja maduka hapa, mutapigana hapa, mutaandamana hapa, maandamano mtayaona Viusasa. Kwa hivyo tafadhalini na wasihi, msidanganywe na watu wa kutoka sijui wapi waje waambie mfanye maandamano. Mkifanya maandamano na maendeleo ndio inafanya nini? Inaenda. Je, nataka niwaulize watu wa Bangale, tutampatia rais nafasi afanye kazi? Aendelee asiendelee? Mtampatia amani? Mtampatia amani? Asanteni.
Mimi nimekuja leo kuanzisha soko yenu hapa, nimeweka milioni 50. Hii soko ndani ya miezi 6 itakuwa tayari, mtaitumia. Contractor yuko hapa, si amefika juzi? Mimi nataka nimwambie huyo contractor 6 months peke yake inatosha, hiyo soko iwe imekuwa tayari. Hawa kina mama wamehangaika siku nyingi wakiuza barabarani. Si hawa mama wamehangaika jameni? Kina mama mboga wa hapa sinawauza kwa vumbi huko. Nimesema kina mama watauza mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna heshima, mahali kuna usafi. Kina mama tuko tayari? Wangwana wafanyabiashara wa hapa Bangale mko tayari? Hii soko yenu nimesema 6 months nitakuja kuifungua, itakuwa imekuwa tayari. Vile vile tumekubaliana na huyu mjumbe wenu Yakubu ya kwamba hapa Bangale imekuwa na shida kubwa sana ya maji. Ni kweli ama si kweli? Na tayari nilikuwa nimeweka mpango ya milioni 30 kuwekwa borehole ambayo tumeipata kilomita 17, lakini hiyo maji kwa leo imefika hapa Bangale. Niliambiana na watu wa maji ya kwamba nikifika Bangale kama maji haijafika tutakutana na wao. Nasikia wamefanya usiku na mchana, si ndio? Sasa mahali maji imefika, lazima sasa watembeze ifike kwa manyumba ya hawa wananchi. Wewe ndugu yangu governor, kazi ya reticulation hapa ni kazi yako sasa. Governor huyu sasa uanze kupanga mambo ya maji ingie kwa manyumba ya hawa wananchi. Ndugu zangu watu wa Tana River, mnakubali tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ati kuna watu wengine wanafikiria kwamba watatufanyia maandamano ati Kenya isimame. Hii Kenya itasimama kweli? Kenya itasonga mbele, haitasonga mbele? Wale wanasema Kenya itasonga mbele, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie, hatuwezi. Mimi nataka niwaeleze jameni, Hatuwezi kuruhusu taifa letu lifanyiwe karata ya pata potea. Watu wachukue, wafanye maandamano, walete maafa, walete uharibifu wa mali, wachome manyumba ya serikali, wachome mambo ya serikali kwa sababu ya mambo ya kibinafsi. Mimi nasema ya kwamba tutatetea katiba ya Kenya. Tutahakikisha ya kwamba kuna usalama katika taifa letu la Kenya. We will not allow a few people to destroy our democracy and to destroy our country. We are a peace-loving nation. We are a nation that believes in the rule of law. We will never allow a few people to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to burn down government buildings, to cause problems in our republic. We must stand together as Kenyans to defend our democracy and to defend our nation. Watu wa Bangale tunaelewana jameni? Mnasema tusimame imara. Na nimewaambia wale wote, Kenya ni nchi ya demokrasia. Hawa wananchi ndio wanaamua viongozi kutoka MCA mpaka rais. Uongozi wa Kenya haiamuliwi kwa fujo, haiamuliwi kwa social media, haiamuliwi kwa maandamano, haiamuliwi kwa vita, haiamuliwi kwa kuua Wakenya. Uongozi ya Kenya inaamuliwa na Wakenya hapa kupitia demokrasia, na Wakenya wanajua vile ya kufanya hiyo kazi. Jameni, watu wa Bura tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuungane, tupeleke Kenya mbele. Ndio juzi mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na nimesema Wakenya kutoka kila jamii, kutoka kila sehemu, kutoka kila mirengo, tutaungana ili tuhakikishe ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Kuna wale ambao wananiuliza maswali mingi, mimi nataka niwaeleze, the interests of the Republic of Kenya come first before any other interest, political or otherwise. Hii Tana River, sifa ya Tana River imekuwa sifa ingine, lakini tunataka kubadilisha sifa ya Tana River. Hii Tana River lazima tuibadilishe iwe ni ghala ya chakula ya taifa la Kenya. Na ndio sababu nataka mnisikize kwa makini. Ndio sababu hapa Bura tunataka kuitengeneza ekari 40,000, tuzalishe mchele, tuzalishe chakula. Tayari nimepanga na waegezaji. Mimi nimeweka milioni 400 ya kukamilisha phase 2 ya ile kanal, na hiyo kanal itamalizika ndani ya miezi miwili. Mimi nitakuja hapa mwenyewe kuja kuifungua. Alafu nitaweka pesa ya ile awamu ya tatu, phase 3, nitaweka pesa yake ndio tuhakikishe ya kwamba ile irrigation potential ya Tana River na hapa Bura tuweze kufikia, hawa vijana wapate kazi, sisi tuzalishe chakula na tuhakikisha kwamba Kenya iko na food security, na Tana River tuibadilishe sifa yake, sio mahali ya kupatikana njaa. Tana River iwe ni ghala ambayo inalisha Tana River na kulisha Kenya. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Tana River Bura? Mtashirikiana na mimi tufanye hiyo kazi? Mtashirikiana tufanye hiyo kazi?
Mimi nataka kushukuru wewe kwa kukuja hapa Bangale leo. Leo asubuhi nikitoka Nairobi nikiambia watu ya Garissa nakuja Bangale, wananiuliza nakuja kufanya nini? Wanasema mimi nikiwaambia hawa nakuja ku receive the president, wanashangaa ni nini president anakuja kufanya Bangale. Ni maajabu kwao president akuje Bangale. Na so tunashukuru umechukua your time kukuja hapa. Your Excellency, kama viongozi kutoka hii region, tunakuhakikishia ya kwamba sisi tuko na wewe bega kwa bega nyuma yako. Tumesimama na wewe during the finance bill passing, lakini ile mambo yote tulipanga au wala ulipanga yameharibiwa na watu ambao walikuwa wanataka kushika wewe mguu so that you don't progress this country forward. Your Excellency, ulipatia hii, you have ceded a lot of grounds na umekubali kuongea na Wakenya, na iko wale wanakataa wanasema mpaka saa hii hatuongei. What is the alternative to talking? The question I'm asking. What is the alternative to dialogue?
Inamaanisha bado wanataka nini? Anarchy. Na wale wanataka anarchy, Your Excellency, ni wale waliharibu hii nchi tangu 1963 mpaka wa leo, na hawataki wewe utengeneze yale yale waliharibu. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba hii nchi ambayo inaitwa Kenya is the only hope for the Black Africa continent. The only hope ile tuko nayo nchi ni hii nchi ya Kenya. Ukiangalia majirani zetu Somalia, Ethiopia, Sudan, Southern Sudan, Congo, Rwanda, Burundi, you all know yale shida wako nayo. Sasa Kenya ikianguka ni Afrika ndio itakuwa imeanguka. Wakenya mjue namna hiyo, hii nchi ni tegemeo ya Afrika yote. So sisi kama viongozi tuko na wewe. Endesha hii mambo, wewe ni tick 2032 tukutane na yule mtu anataka kusimama president.
Na nyinyi watu wa Bangale mumefurahi? Muko pamoja na huyu mtu? Muko pamoja na yeye? Ama ni tunampanga mambo yake? Bangale muko na yeye? Sisi tunakuambia rais, hapa Tana River tunaweza kuwa tuko na siasa zetu hapa chini chini, lakini hapa kwa rais sisi tumeamua William Samoei Ruto apewe asipewe, aendelee asiendelee.